Ah, ladies and gentlemen, guess what? We are back. Ai, walai, wapi? Hapa Point Black, Point Back, the home of good stories. And guess what? What's trending? Ah, wadau. Let me talk to you guys, manze. Sijui kama nyi watu mnafuata huyu jamaa anaitwa Edgar Wabwire. Eh?
From Shinyalu.
The man from Shinyalu. This guy with a vision. There's this thing amekuwa akipost juzi, imekuwa trending though, si ndio? Imekuwa trending. Wa! Mimi nakwambia nimeogopa. Eh?
Kwa nini nili happen?
Mdau. Ai, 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 ai. Mi hata nafaa niletewe kwanza ile kitu fulani. Eh? Yenye mtu wekiwango hapo chini akipeana story iko na panic attack. Distress warrant. Juu ai, people have been clever and people are fearless. Ai, nilikuwa nasikia tu ile kusema we are fearless. Nafikiria ni mchezo bro. Ah, watu wako fearless ndugu yangu. So apparently there is this group of people. Let's assume hata tuseme tu there are several, eh? So these people, The kinds of matara, yeah.
The kinds of matara.
These people come into a lady's life manze. Wanaonyesha honey and eyes is available bro. There is more where that came from. Mtu wangu, mtu anakupigia anakuambia umeshaenda coast vacation. Ah, I can take you there. The lovey-dovey moments manze zinakuwa too much. Babe una crave nini? Babe unataka nini? Nini unaweza taka? Like the love, yani ushaipewa mapenzi mpaka unashikwa na goosebumps. Like the love is there. Hey, na ndio maana nakwambia fear good men. Ah, fear good men. So apparently this person akishakakaa na wewe anaanza kukwambia, ah babe, by the way, wewe you don't you know that your health is important? Puda, mapenzi, wewe ujepewa love mpaka unapatiwa insurance wewe. You don't have an insurance cover? Ah, the lady pale anasema manze mi nategemea NHIF. Anaambia NHIF ni ya civil servants watu wangu. Hii ingine kidogo inasumbua, utapata treatment haraka and all that. So the lady is lured into getting an insurance, eh? Medical but also a life cover. So ile life cover inakuanga na kitu inaitangwa terms and policies. So pale kwa terms and policies, ukigonjeka wana cater for your bills and all that. There are things they should cater for. Na ukikufa, there is always a, what do you call it, a compensation or something they give as a token to the next of kin. Let's assume you are a breadwinner. Eh? Ukikufa, your family is kule shida. So the life cover plays this part where it gives you around 8 million to around 15 million. Kuna zenye hata ni hard complex covers zinakupea hadi kitu kama 16 17 million.
Pesa mzuri.
Ah, Buddha, business in the making.
Pesa mzuri.
So these people washa realize this is an opportunity. Hapa kuna opportunity. So hapa kwa hiyo opportunity wanataka kukulia. So when they give the lady this money, wanamwambia wewe enda ufungue life cover nini nini. When they are there, wanafungua na yeye. Wanamwambia hapo kwa next of kin, because I'll be the one supporting you in paying it. Unaona aje nikikupeanga 4000?
Chora jina.
Andika hapo next of kin wewe. Ai, kwani kuna next of kin nani mwingine? Mimi ndio next of kin. Si mimi ndo nalipa, mimi ndo niko na wewe. Si hata mimi nimefungua yangu ndio hii nimekuandika. Mbona wewe hutaki kuniandika? Dem anapigwa ile guilt talk. Unajua ile guilt talk wasichana huwekwa, they are forced to say yes but in a different way. So the lady anaenda kusema yeye ni sawa, wacha let's just roll with how it is. So pale hivyo akiwa shakubali kufungua insurance cover, this insurance cover you take kama 7 months or 8 months kumachua. Kwa hii 7 months the guy is spending. The guy anamtumia insurance cover per month. Hapa kando anampeleka matreats Mombasa, vacation pale Nakuru. Umetembea Naivasha kukiwa kuna jua? Ah, ah, wewe. Tafuta mpoa mdau.
Aha.
So when these moments are there, hakuna kitu alarming. Hapa red flags ni pink. Hapa hakuna kitu yenye inaweza fanya ufeel, ah, I need to walk out of this.
Na tumesema red flags ni pink.
Hey, manze.
Ah, ah.
Hapa red flags haziscream mtu wangu. Ah, zinakuanga adaka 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 white.
Okay.
Wewe. Ai, kumbe unakaangwa. Eh? So wale wase wamejipanga. After 7 months, sima wanajua pale hivyo kwa insurance isha mature. Like something happens to you. They either plan an accident ama wanakuambia babe, kuna ile Demio nilikununulia. Kuna biashara nataka uende unifanyie Naivasha. Unaweza nifanyia? Kumbe the Demio is faulty. Ukienda kupiga ile brake ya nidhi mtu wangu inakataa.
Hawa ni waseni.
Lima magari kule we kule.
Kali sana.
Yani they are doing it in a way that haina evidence.
There is no tracks.
Mhm.
Hakuna kitu inaweza lead this person into that death. This person just sent you for shughuli, you are driving your own car. Shida ni gani? Like this person anakuja pale na machozi vibaya sana. Eh? Watu wenu.
Ati unasema watu wa insurance wakikam wanaona
Ai, watu insurance wakikuja wanaona this guy is anaumia. Huyu kijana ako pale kwa kona.
so compensation inakuwa
Ai, compensation ni quick quick. So hata wakimbili compensation, what they want is the death certificate, because this is what you have to provide for the insurance cover to kick in. Si pale watu wa family watakuja waanze kusema oh nini nini, naambia no, I'll pay the bill for the funeral. I used to love this chile. Inakuja ngapi? 10,000 nitalipa. Na coffin 60 nitalipa. Hey, the family obviously this person is doing the most. Huyu si mtu wa kuangalia.
Checks and balance.
Ai, hapa red flag inacheza ai.
Nayo nayo.
Checks and balance.
Hata hii si pink. Hii imeanza kukua darker shade of white. Ai, this person ai, hata family ishampenda. Huyu mjamaa amechangamka kwa hii mazishi aje. Huyu ni mtu alikuwa anapenda msichana wetu. Obviously mtu mwenye anatoanga mwili kwa morgue ndo anapeangwa death certificate. Yeye akishakuwa death certificate kazi yake imeisha. Aenda analia pale kwa mazishi. At this time the family is grieving. Time the family ina grief vibaya sana. So no one anaona alarm kwa huyu kijana, kila mtu analia. Huyu kijana ako busy. By the time nini narudi ashakimbia pale kwa insurance anamwambia nishapoteza mkongwe. Ah, ai, ai.
Analeta hiyo mood maze. Hiyo ni kali.
Akishapeana ile death certificate, ai, 15 million ishaingia kwa account. It doesn't take at least 2 to 3 months before udepositiwe pesa. Your family didn't know you have an insurance cover. So vitu zinaenda ASAP, vitu ni mbio mbio. So this person gets compensated na life yake inaendelea kawaida.
Na akipiga checks and balances zake hapo ata profit.
Ah, checks and ata profit ama ata profit and a half. Yani huyu mjamaa alitumia 1 million kwa hii business yote.
Hiyo inamaanisha uko na madem kama watatu hivi ushanunua.
Hii ah.
Eh,
Now that is where the story is going. This person akishafanya hivyo, si ashakufa ashapata 15 million. Gets another three ladies. Moja ako Mombasa, mwingine ako Kisumu, does the same thing. Buda. Fear man. Fear.
Pia men.
Ah, fear man. Tunasemanga fear women.
Eh,
Okay, pia women wako kwa hii mpango kimplani because there are other women mwenye anakuwa anafungulia the guy nini the same thing, but mostly fear men. Ama unaonaje Matedi? Talk to me. At least an opinion or two.
ah, okay.
Hata tunaweza pia watu ka advice wasichana manze. What are the things to look for manze? Hizi red flags zisiturn pink jamani. Matamtam zisikuwe the only thing ama
Nimesikia hiyo story na big up to Edgar Wabwire kwa ku bring to light such stories.
manze.
Na what has happened hata ilikuwa the other day ya Matara na the lady jina imepotea.
Starlet Wahu.
Yeah, Starlet Wahu. I think hizi ni reflection ya vitu zina happen kwa society.
So true, so true.
Hizi ni vitu zina happen. Na mi advice naweza ambia ladies ni pia nyinyi mjue kucheza game yenyu. Mkipata hiyo do, ukipatiwa leo do, ukipatiwa hiyo ingine wewe pia save.
Eh, save.
Save alafu ujue duration. Kama huyu anakupigia hesabu ya 6 months, wewe jipigie hesabu ya 2 months.
Eh.
Utoke hapo na profit.
Manze. Watu wa think kama businessmen.
Siwezi sema ati mademu wasijiuze, jiuzeni tu kabisa. Lazima
Bro.
lakini ujue kucheza.
Juze borako uko job manze. You're earning.
Tuko job lazima kila mtu ako job mazee.
You're earning. Eh, tuko busy.
Usikae kwa keja sasa, ukikaa kwa keja nani atakulipia keja?
Eh, manze.
Na kuna msi ako willing kuku hiyo Mombasa unge kanyaga, unaona?
Eh, they just need to be smarter than the next person.
Mazee. You just need to be smarter. Angalia hizi situation alafu come up kama professor, kuja na plan yako. Kama nakupigia hesabu ya 6 months, ya 4, utakuwa umetoka with a profit.
We piga hesabu ya 4. Bro.
Mazee.
Sasa shida ni ati ujuangi hesabu inapigwa how long. Unaweza kuwa unasema 4 kumbe alikuwa anapiga 3 months. Na anakutoa kwa game.
Hapo hapo checkmate iko hapo.
Hey, wazee, you need to be brighter than the next person.
Game kwa hivyo lazima kuwe na loser.
Ai ai ai, Mswahili tuambie. One last opinion tukisikianga. Tusikie what is happening manze.
Yeah, it's a rotten society.
It's a rotten society. Na unaachia hapo ni kubaya. Ai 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 ai.
Lakini watu pia wakuwe literate.
Watu wako illiterate. Sasa hapo wewe ungepeka defense mechanism gani?
To invest, si ati ukipewa pesa unapeleka tu kwa mavake, ni nini hizo, mapati na mademu wenzako, to invest.
Udem. Huh? Eh, to invest.
So wewe kitu unasema ni ladies should go for these men.
To invest. Hapana.
Ladies go for this men but invest.
Unajua pia hujui, hatujui behind the scenes.
Oh yeah.
Hatujui behind the scenes.
Maybe pia the girl alikuwa na game yake kwa kada.
We invest. Eh.
Ni vile yeye alikuwa checked wa kwanza.
Tupimane.
Tupimane lakini.
Eh.
So love manzi ina turn kukuwa a business game. Mama je, Caroline?
I love imeturn kuwa business game sana sana sana. Like right now kila mtu anatafuta pesa in the wrong places, in the wrong ways.
Ah. Hey, hey, hey. Ama ni Ruto ako roots of all evil. Ah, ah, wewe wacha.
But mi nimebambika sana, tumeagree sote, hakuna mtu anasema hapa ati mademu watoke kwa hiyo business.
Hakuna mtu ai utatoka kwa biz alafu akule nini ndugu yangu?
Ay.
Na si biz, ule dem pale ana earn. Ule nikaa anaingia job daily.
Ala.
Buda, wewe unacheza na mtu anakuambia free candy, free lunch, KFC.
Okay.
Ukimpigia umwambie tu kidogo nimekwama, kuna polisi ananishika. Ah ah, asha release do.
So tume rule out story ya humble beginning na kukuwa na a humble man mwenye atoka from a humble beginning build success pole pole.
Sisi hatukatai. Sasa that comes when people want a future. That comes when people, so umesikia hizi zingine zote ni contract. Unasikia ule mjamaa anapiga hesabu ya 7 months. Pale hakuna future. Pale ukianza kukaa kungoja humble beginnings utatoka kaa hujakula mtu wako. Like, know your game. Unaona kama the ladies, we're not saying like we are disregarding the good efforts of ladies who wait, build their man. Ama for a man who's working to build a good thing. Unajua good things take time. Lakini wewe unakaa unashangaa huyu mjamaa 2 days umemuona ashakupeleka Kilifi mara tatu na umeenda tu umekuwa naye 2 days.
Manze.
Aje? Aje? Kwani how ai when the deal is too good, manze.
The deal is too good. Think twice.
Think twice.
And a good dancer knows when to leave the stage.
Exactly.
Ay, ay, ay.
So akipiga 6 months, wewe piga 3. Be the good dancer. Anyway, we have also been having other things that have been trending through the week. Yeah, manze, tumeona imekuwa a very very interesting week, eh?
Imekuwa busy week.
Manze, kwanza kuna huyu model wa Eldoret Polytechnic.
Polytechnic.
Hi.
Aliamua
Huh? Ati ngoda oe. Mwana Hamisi Hamadi. Nataka kuonyesha kila kitu ndugu yangu. Hey, alikuwa model nguo. Unajua nadhani alikuwa anafaa model nguo si mwili though.
Aliamua mboka ina siri.
Hey, manze, yeye aliamua it's model for the toughest. We to model tu.
Banners for the mass.
Ay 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 ay, ay, mashallah. Ati one ask for the
Lakini okay,
Ay ay ay, rudia hiyo statement wewe.
Oh,
One ask for the mass.
nimeona hiyo video, I think imekuwa thrice, eh?
Ah, nimependa.
Na the third time ndo nilirealize huyu dem alistrap off nini yake. So I think ni kitu alikuwa anataka kufanya.
Ni kitu ako busy.
Ama nyi mwonaje hiyo stuff?
Ni kitu alikuwa anataka kufanya.
Ako busy.
Ni kitu alikuwa anadai kudo, eh?
Ako busy. You know, nowadays we win through thick and thin. Sasa aliamua kutuonyesha the thick part.
Okay.
Na you never know, utamuona pale inaitwangaje?
Hujaget.
Page what?
Page what?
Hizi runway za majuu juu ya hii kazi yake, juu ya confidence.
Confidence.
Juu ya confidence.
Asha win hearts. Wow.
I feel like tuna lose our culture as African because kama una feel for the sake of success ama for the sake of getting what for the sake of recognition lazima u strip off your clothing, mazee tuna lose there.
Manze? Recognition. Terrible. Terrible.
So as much as zilikuwa a funny story, but pia kuna
Manze, economy imekuwa tough.
Hata ingine ya when a lady gets too comfortable and I get the story we have given, eh?
aspect ya lazima tu maintain our nini.
Same, if you're willing to really lose your body out ndio upate hizi vitu zote, ina result.
Integrity muhimu, integrity muhimu.
Integrity pia ina make sense yangu.
Mi naweza sema si swala za integrity. Actually, I respect such people.
Why?
Ukiona msela ameenda mpaka anajiuza, yani, I respect you bana, because it's a tough job.
Why? Respect is earned.
Tulia, tulia. It's a tough job.
You showing your body.
Tulia bana. Unaona, we all know times are tough, si ndio? Wakati mwingine unapata unapiga mboka ama unafanya chochote, but it doesn't give, wajua. Mwisho wa siku si kila mtu ana bahati ile. So you can get that desperate bana, mpaka uamue aje. Vipi mi kama Mswahili najiuza bana. Mnacheki nimefungua platform, but you know it's so easy to judge a person ukiona anafanya kitu but hujui kilichompeleka hapo, unapata.
It's like a last option. So I really respect that guy or anybody who does that because you don't know the backstory.
I'd beg to disagree with you, Mswahili. As a father, picture yourself as a father in 10 years to come.
And tell him to stop heckling. He's a heckler.
In 10 years to come.
I won't let my daughter do that.
Exactly. Na mbona unasema unapatia mtu respect, mtu wako willing ku strip off clothes?
Na unajuaje kaa hana mzazi?
Yeah?
Respect is a very
I don't
Unajuaje kaa
important.
care kama kuna mzazi ama hana, but point hapa ni morality.
Integrity, morality.
We as Africans, we fight for morality. So ukikuja uniambie una respect mtu for the sake of hustle, hiyo ni losing your soul for the sake of money.
I maintain my point. I maintain my point.
Yeah.
Ati ana respect mtu kwa sababu we respect, ati ana respect mtu kwa sababu ya asshole.
You maintain
Ameamua.
Anyway,
No, bidii ya mtu ni bidii ya mtu.
Amna.
lakini kuna, in short, what you're trying to say ni the same way you, let's assume you're in a job, what will you call it, job interview.
Amna.
Imekuja kama watu 15, then two decide to sell their body to get the opportunity. Na that is the only competition, si ndio? Wewe utauza mwili yako?
Mi kama kidume siwezi uza mwili.
Bas. Sasa that means we are losing morality.
Inawezekana pia.
We are losing the moral value. We are making it look as if we are making it easy for us to have very unprofessional people who use shortcuts to make it to jobs ama to make it to opportunities. We have other models who train on their walking, who train on whatever they are doing.
But
Alafu unakuja because you just showed your body, tunakuchukua.
hebu. Umewahi sikia kwamba the world is not fair? Eh? Tulia. Mnasikia
Hebu iseme kwa Kiswahili.
we bwana.
Ah,
The world is not fair. So, as you see that the world is not fair. Kwa kweli hata mimi nikijaribu kila kitu, niwe nimejaribu kila kitu, nione nafanya kitu inavyofaa lakini bado sifiki. Eh? You know you get desperate bana. Umeomba, umeambiwa kila kitu, umefuata lakini bado umepata. And you see other guys are really making it out there bana.
Enda uangalie nyota yako.
Tulia. You'll be depressed, si ndio?
Nyota?
Most likely mawazo zitakujaa. Utaanza kuangalia which is the other solution. Mwisho wa siku I want to eat, I want a house, and I also want a good life bana.
You also need to pay my bills.
What if you do that? What if you do that and it doesn't pay off? Wewe unafanya hivyo ukidhania wewe ni hot cake,
Tulia.
Uende kujiamara.
upate watu hata wako.
you're saying nothing, my brother.
Ba,
This guy has been heckling.
tulia. No, no.
This guy has been heckling.
Eh.
If the You may find that if the good side is not paying for you, unapata the bad side is paying bana.
You have to choose the wrong side.
Yeah.
But I feel like
I mean,
The bad side inaweza fail pia.
Kuna kaukweli.
but I feel like you're economical with the truth. Kwa sababu kitu ya kwanza, this guy anasema you have done everything on the right way. Hakuna siku ambao utafanya kila kitu kwa njia mzuri ikatae kufanikiwa.
Eh, exactly.
There is no day. Show me one person who did everything in the right way
akakosa.
akakosa. Give me an example.
Sina.
Hamna.
You see, hakuna.
So you are saying nothing.
You're contradicting your point.
You're not, you're contradicting yourself.
No, I'm not contradicting.
Anyway, to more stories, to more stories. We heard that there's this other story that has been trending where we think that most people are bringing in comments or what do you call it, rumors or hearsay that either Eliud Kipchoge may be the one who shut the door for Kelvin Kiptum. He may be the one who shut the door for Kelvin Kiptum. I don't know why people are saying that, ama why they are looking into it on that perception. Maybe some of us here can decide to give us a view of it. Matedi? Ama kwa sababu walikuwa competitors.
Majorly ni because they were really close competitors. Alafu the fact that Kelvin Kiptum ndio the only man mwenye alivunja rekodi ya Kipchoge.
Vunja hiyo rekodi yake.
But this story iko heavy on me because sidhani ni fair kusema Eliud Kipchoge alikuwa in charge kuzima nyota ya Kiptum. I don't think Eliud Kipchoge anaweza fika hizo levels. Ya tumpatie tu respect yake. Eliud Kipchoge ameworkia hii stuff since 2013 huko amekuwa akiwork na kufika hii level, I think effort yake ndio imemfikisha hapa. Same to Kelvin Kiptum. Na Kelvin Kiptum's case ili happen juu ya accident.
Yeah, hatuwezi link hapo na Eliud Kipchoge. So I think ni very premature kusema Kipchoge.
We can't have a substantial evidence on
Yeah, that's very premature of us as Kenyans.
I agree.
Kipchoge, yeah.
Yeah.
Yeah, makes sense, makes sense. Aha, Tindi Mwale on the other side decided not to hear from his people. He decided to turn off the star of his people, of his people's opinion on development. Eh? Tulisikika akisema aende kwa ofisi, vitu kama hizo. But to be honest, I feel like Tindi Mwale has the right to say that to a public person, to a fellow administrator, to a fellow secretary ama mtu ambaye ako kwa cheo. But kuna raia ambao wana hiyo literacy. Kuna raia ambao anafaa kuwa anaelewa kwamba kuna raia ambao hawawezi fika kwa hiyo ofisi. First of all, the time, the business, the waiting kujua kama ako ama hayuko, it becomes hard. So this person is using the slightest of opportunities kumpatia hiyo information.
Mfikia, yeah.
So I feel like that was very unprofessional and uncouth from him, personally, on my view. But maybe we hear from someone else kwa group. Matedi, Mswahili, Carolina amenyamaza leo bana, hana maoni.
Niliona hiyo, nilisikiza hiyo audio. Nilisikiza hiyo audio na to me nilikuwa naona kama hii namba iko reachable inamaanisha this is the public line for Tindi Mwale.
So true. Yeah.
Yeah, na ikiwa public line inamaanisha you expect call from anyone. The best thing angemwambia, maybe angempatia formulation ama amwambie outline, amwambie siku fulani fulani kuja kwa ofisi tuongee.
Mwambie siku fulani fulani, then we can decide and talk about it, yeah.
Yeah. Na pia aspect ya venye alicome out rude to the person.
Yeah. To the person. Na hakuwa amemtukana kwa the speech, you're not hearing him.
Exactly. That's not how you behave as a leader. As a leader,
I think ali approach design yenye huyu mdem alimuapproach in an unprofessional way.
The
Ikamlead.
lady has no grounds to be professional. Yeah, ni public. For the public, we don't expect you to be professional. The public can speak their hearts. Hajui, this is the way to do it. This is a mama mboga person who's not saying that mama mbogas are not literate.
Oh, yeah.
The common person in the community, ule mwenye mdogo kabisa. We don't expect him ajue mi nafaa kuapproach hivi, nafaa kusema hivi, nafaa kusema hivi. Ah. We expect him akishika simu, speak your anger out.
Oh.
Now the professional one should be Tindi Mwale mwenye angemwambia sasa mam, hakuendangi hivyo, this is how we do it. Kuna hii position hivi na hivi na hivi, ukikuja tunakusaidia hivi, ukileta maoni yako hivi na kwa mahali fulani inajadiliwa, alafu tunaangalia kama inawezekana.
Oh, I get. Oh, yeah.
You getting me? It doesn't come automatically ati you come, me do, I do this ama
Yeah, speaking anaongea roho yake.
Yeah, the leader angekuwa very empathetic.
So
Yeah, as a leader in a public space lazima ukuwe nini? Lazima ukuwe empathetic. Uwe ni a public figure, hataki kujua nini na happen behind camera. Si tuko interested with you because ni wewe tuli elect.
It's so true.
Exactly. So Tindi Mwale pale mi naona alikuwa premature.
Very, very uncouth.
So leaders to rectify hiyo tafadhali.
Leaders, make sure you listen to your people because as much as patiana public line
Na public line mnapatiana acha function. Yeah.
Yeah.
ambayo watu wanaweza fikia, people can give you their thoughts. In fact, those are tips of good leadership. Eh? You get to know what your people want, what is needed for development, what do they count as development. Ndio unaweza fikiri unajengea tu mabarabara, kumbe wanataka place ya kuuza soko. Wewe unafikiri unafanya fanyia watu hizi vitu zingine, kumbe
Tunasemanga leaders should listen more than talk more.
yeah. Mnasemanga na nani? Anyway, it makes sense. Back to us, Pointblack manze. If you've been with us manze, pale kwa comments, talk to us, tell us your views on whatever we have been talking about. Pale piga subscription, pale kwa notification bell turn on. Alafu
The more the merrier.
tell a friend to tell a friend.
Okay.
The more the merrier. Manze, Pointblack.